Yaani mabishano yoyote, maneno yoyote makali, vitu vyovyote vya kukushusha, kukudhalilisha, kukuumiza, usipokee. Usionyeshe ushirikiano juu ya hicho kitu. Alafu linapokuja swala la mafanikio, kuwa busy serious na mambo ya msingi, hususan kama ni biashara unafanya, kuwa busy na nini. Kama ni kitu unafanya, usimuulize chochote. Fanya unavyofanya, ishi unavyoishi, fanya. Yaani mwachie uhuru at 100%. Usionyeshe kumng'ang'ania, usionyeshe kumhitaji. Ni kweli unahitaji tendo la ndoa, lakini kwa muda jizuie, kwa sababu unapojitoa kwa mtu hivi, yule mtu umemwachia kovu la kuanza kukukumbuka. Nataka nikuulize kitu kimoja. Je, kati ya bidhaa iliyo adimu sokoni na ambayo inapatikana kirahisi, ni ipi ambayo inapanda thamani? Bila shaka ile inayopatikana kwa uadimu sokoni ndo inapanda thamani. Na wewe ukiwa adimu kwa mpenzi wako utaongeza thamani. Nataka nikuulize swali, mfano umepewa pesa, umepewa na magonjwa na mikosi, utachagua nini? Watu watachagua pesa. Na kwa nini je, sawa utachagua pesa? Kwa nini pesa ni ngumu kupatikana lakini magonjwa na mikosi ni rahisi kupatikana? Ni kwa sababu kitu chochote unachokipenda hakikupendi. Kitu chochote unachofuatilia, unacholilia, unachohangaikia, hicho kitu kitakukimbia, kitajificha na kuanza kukulingia. Pesa watu wanaipenda, kwa hiyo na yenyewe imeshajua, inakimbia, inajificha, inaanza kukuchanganya akili na kupotezea mwelekeo. Lakini kwa nini inajificha? Ili uanze kuitafuta. Inapokuwa ukionyesha ile hali na shauku ya kutohitaji, itaanza kukutafuta. Ndio maana watu wanaopata pesa nyingi, yani akili yao yote haiko kwenye pesa, ipo kwenye mambo mengine, kwa hiyo pesa inakuja. Lakini magonjwa na mikosi ni kitu ambacho hutaki kukisikia. Kitu chochote usichokipenda kinakupenda. Kitu unachokipenda hakikupendi. Watu magonjwa na mikosi hawataki kusikia. Hicho usichokitaka ndo kitakuja, kitakugonga gonga, kwambie na mimi niangalie, na mimi nahitaji kuwa kwenye maisha yako. Maisha yako, mpenzi wako, anza kumuona kama magonjwa na mikosi. Nikiwa na maana gani? Anza kumuona wa kawaida. Anza kutopoteza akili yako kwa yule mtu. Anza kutohangaika, kutosumbuka, kutoumia, kutostuka, oh my God, naenda kupoteza. Hapana, be normal. You are a human. Wewe ni mwanadamu na yeye ni mwanadamu. Everybody has his value. Una thamani yako na yeye ana thamani yake. Usingekuwa na thamani, asingekufuata.